Tuambie unaiona nini siku ya Ijumaa tarehe 29, mnyama Simba Lunyas dhidi ya National Al. Karibu sana.
Kwanza tunawapongeza sana wana Kibamba, wamejitokeza kwa wingi, tunaweza tukasema wametakata na wamedhihirisha ile nadharia ya sisi ni nguvu moja. Hongera kwao, wameupiga mwingi sana. Hii ndo maana halisi kwamba mechi ni mashabiki, na mashabiki kweli Kibamba wamejitokeza kwa niaba ya kuisupport Simba yao. Lakini kubwa zaidi sisi ni kuelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya National Al Ahly ambao tunacheza siku ya Ijumaa, siku pendwa, siku rafiki kwa mnyama, siku kubwa, siku ya ushindi kwa mnyama. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha kwamba sisi kama mashabiki tuna play part yetu ya kuweza kujaza uwanja. Sisi hatupati mechi, hatuingii mechi kubwa kama hii kwa sandakalawe. Mechi kubwa kama hii inaingiwa viingilio. Sisi ndio mashabiki pekee ambao tunajua maana ya starehe. Ili ustareheke kwenye hii dunia lazima ugharamie. Sijui umenielewa? Sisi tunalipa viingilio, tupo mtaani kuhamasisha. Lakini kuna watu wameweka mechi kama mkutano, muhadhara wa Injili, lakini bado wako mtaani, japokuwa pia kwenye Injili watu wanalipaga sadaka. Umenielewa? Watu wanatoaga sadaka. Kwa hiyo bado sio bure kwa sababu watu wanatoa sadaka. Natafuta kanamna ya kuweka hiyo mechi yao. Umenielewa? Kwa hiyo bado sisi tunasimamia kwa msimamo wetu wa kwamba sisi ndio mashabiki ambao tunajua gharama za mechi, tunajua gharama za kujigharamia, tunalipa viingilio, tunakwenda kumuona mnyama namna ambavyo anaingia hatua ya nusu finali. Na inawezekana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, insha Allah mnyama anakwenda kushinda hiyo mechi. Yaani hakuna mechi yoyote Simba ambao alishawahi kufungwa siku ya Ijumaa wala kupoteza hiyo mechi. Kumfunga Al Ahly tushamfunga sana, tunataka kumtoa. Na tunamtoaje? Kila mtu lazima aplay part yake. Tunashukuru watu wa Zanzibar wameiomba timu, imepelekwa kule, si umenielewa? Na mwalimu Benchika alisafiri wiki moja, maneno yakawa mengi, lakini sisi tunajua kwa nini alisafiri na kwa nini timu imeenda Zanzibar.
Sema hivyo.
Kwa nini niseme?
Unajua kwamba kwa nini alisafiri?
Tunajua kwa nini alisafiri na kwa nini timu imeenda Zanzibar.
Kwa nini alisafiri?
Au unataka nitoe nimwage mchele? Subiri siku tunamfunga Al Ahly Ijumaa. Alafu ndo nitakupa siri kwa nini
Benchika alisafiri.
Ali inatosha. Kwa nini Benchika alisafiri? Sijui unanielewa? Hali inatosha basi. Sijui unanielewa? Kwa hiyo nitakupa hiyo siri bwana Isike, kwa nini bwana Benchika alisafiri kutoka Dar es Salaam na kurudi kwao, na kwa nini timu ilitoka hapa wiki moja ikasafiri kwenda Zanzibar. Hiyo siku ya Ijumaa ndo utaelewa vizuri, ambapo Mwarabu wanasema wao wanabadilika badilika, na kuhakikishia hiyo siku sisi tutawabadilikia, yani tutabadilikiana, kwa sababu hatuna namna, hiyo mechi lazima tushinde, sio chini ya goli 3.
Mwarabu anakufa 3-0.
Na inawezekana vizuri. Yaani hii mechi hata kafu angeiweka saa 5 usiku, Mwarabu anapasuka vizuri.
3.
Chuma 3. Mimi nakwambia tumedhamiria kaka. Yaani ubaya ubaya. Na washukuru wamekuja mwezi mtukufu. Yaani washukuru wamekuja kwa Kwaresma, watu wanafunga, Ramadhani watu wanafunga. Laiti wangekuja siku za kawaida, hao wangekuwa wanaondoka, tungezilipa zile 5 zao zilizotufungaga kipindi kile.
Amgelipadeni.
Tumedhamiria ubaya kaka. Yaani tumedhamiria ubaya, hatuna chaguo. Kwa hiyo kaa ukijua nusu finali tunayo na ndoa tunayo.
Ile ndoa yako leo tuahidi eh?
Ipo kaka. Ipo, na nina uhakika safari nafunga ndoa vizuri kabisa.
Kuna msela mmoja atachukua mali jumla jumla.
Yoyote unaweza kata wewe.
Alhamdulillah rabbil alamin, Mwenyezi Mungu afungue milango.
Kaa karibu na mimi. Kwa hiyo vijana watembee na ubani, mashehe watawakuta uwanjani.
Amina sana, sikai mbali. Kwa maana yake Mwarabu anakwenda nje, sio kufungwa, anakwenda nje moja kwa moja.
Yaani ukija siku ya Ijumaa unashuhudia vitu vikubwa viwili vya kihistoria.
Ye baba.
Unamshuhudia mnyama akitinga tu ya nusu finali akimtandika Mwarabu vibaya vibaya. Alafu unakuja kuishuhudia ndoa ya Kay Mziwanda.
Mambo mawili makubwa ya kihistoria haya.
Kwa nini danganye mwezi wa Ramadhani huu? Mambo makubwa mawili ya kihistoria kwenye nchi hii yataandikwa. Sio, unanielewa? Unamshuhudia mnyama anafuzwa, anamfanya vibaya Al Ahly, lakini unashuhudia pia mnyama au unamshuhudia mshabiki kindakinaki, wenyewe wanaita mshabiki mwenye mvuto. Umenielewa? Shabiki mwenye mvuto anapata jiko pale, anakuwa mke wa mtu.
Sawa sawa. Kwa pale unavaa gauni pale.
Na hiyo ndoa haijalishi ni nani
Yoyote tunaondoka.
yoyote, na kama wataogopa mpaka sasa hivi ninavyoona hii ndoa, waoaji ndoa wanaandafia. Yaani waoaji ndoa wana mashaka. Mimi muolewaji sina noma.
Ila wanaoa sasa.
Sina, waoaji ndoa wana mashaka. Yaani kama hawaamini, sogeza kivi kidogo kaka. Kama hawaamini kwamba hii ndoa itakuwepo, mimi muolewaji sina noma.
Na kama mtu asiponitongoza nitatongoza mwenyewe siku hiyo. Hey, hey.
Mpaka uolewe Ijumaa.
Lazima. Yaani tuombe dua mnyama aingie nusu finali. Hicho ndio kiu cha mashabiki wengi wa Simba na tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa namna ambavyo tumefanya maandalizi makubwa, kwa namna ambavyo tutafurika uwanja wa Mkapa. Umenielewa? Tutafurika uwanja wa Mkapa. Sisi hatutaki bure. Mwamala umeingia. Sisi hatutaki bure. Umenielewa? Sisi hatutaki bure. Watu wanao sehemu pekee ambayo watu wanaenda bure ni msibani. Kwa hiyo ukiona kuna jambo limewekwa bure ni msiba. Umenielewa? Msiba hauna kiingilio.
Kwa Yanga wao ni msiba Jumamosi.
Sijataja Yanga hapa.
Mimi nimetaja.
Wewe unataka tuwazungumzie.
Mimi ndo nimetaja.
Kila mtu apambane na jukumu lake.
Wao wameweka bure.
Mimi nimesema kuna watu wameweka bure na bado wako mtaani. Yaani ni bure. Yaani hiyo bure yao pia hawaiamini.
Fanya hamasa.
Wako mtaani. Wanahamasisha nini na mechi ni bure? Fungulia mbwa. Hey, na kama kuna matusi ambayo viongozi wetu watatutukana ni kutuwekea mechi yetu yoyote bure. Sisi tunajua kujigharamia kaka. Sisi tunajua maana ya kugharamia. Starehe, ushasikia ile nyimbo oya oya kaa ukijua starehe gharama. Ndio sisi tulikuwa tunaimbiwa.
Kumbe sio kausha damu kama wanavyosema watu.
Kausha damu tena. Sisi tunajua tunagharamia, ile ni starehe kaka. Umeelewa? Msiba pekee ndio unakuaga free boti. Kuhani kwenda kuaga maiti, kwenda kuzika ni free. Umeelewa? Lakini vitu vyote vya starehe ni gharama.
Na ni gharama kweli.
Ya, ukiona hao wameweka bure hawana mvuto, hawavutii, wameshindwa kushawishi. Alafu wanasema mechi kubwa, mechi kubwa. Na nikuhakikishie, hii ndiyo dabi ya Afrika, Simba na Al Ahly.
Nihakikishie.
Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Narudia tena. Mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly, hii ndiyo dabi ya Afrika. Tunaelewana vizuri?
Sio ya kwao mechi kubwa, mechi kubwa ni ya Simba.
Mechi kubwa inawekwa bure, mechi bure bure bwana. Mechi kubwa zinagharamiwa. Mechi kubwa zina, na sisi hatutakuja kutamani kuingia mechi yoyote bure. Hata kama tunacheza na kijitimu sijui kinatokea wapi. Mechi zote lazima tugharamie. Sisi tupo. CAF walivyosema sisi ni mashabiki bora barani Afrika, hawakubahatisha bahatisha tu. Tulivyopewa ile tuzo ikawauma, roho zikawakareketa, aya kiko wapi? Wanasema mechi kubwa, mechi kubwa, au mtu unaingia kama unaingia kuhani bwana. Mechi kubwa lazima iwe na kiingilio, watu lazima wagharamie. Hizo ndo mechi kubwa, big match. Umeelewa? Na Ijumaa ni siku ya dabi ya Afrika. Tunaelewana Bwana Isike?
Nakuelewa vizuri.
Yes.
Nataka uniambie namna ambavyo unawatazama National Ahly wenyewe, kwa sababu hawa watu wanatamkwa sana kwamba waje kutolewa robo finali miaka mingi hapa karibuni, ndio bingwa timu ya karne na maneno mengi yanazungumzwa.
Ndio maana nakwambia historia.
Yaani hauoni kama Ijumaa itakuwa ni kuchimba kweli?
Ni mechi ngumu, lazima tukiri hivyo, tunakwenda kucheza na bingwa, lakini sisi hatuna chaguo Isike. Sio kumfunga, kumfunga tutamfunga. Tutamfunga idadi ngapi za magoli? Hilo ndo swali la msingi. Kumfunga Al Ahly tushamfunga sana. Sasa hivi tunataka tumtoe. Kama wao wanabadilika na sisi tutawabadilikia. Yaani tutabadilikiana. Tunaelewana vizuri?
Kama kupanda mtapandiana.
Tutapandiana. Si unanielewa?
Okay.
Wakija kimbelembele na sisi tutakuja kimbelembele.
Kama kawa.
Yaani hapo hakuna kuogopana.
Okay.
Si unanielewa? Sisi tunataka tumalize mechi kwa Mkapa. Na inawezekana Isike. Ogopa Zanzibar wakitaka timu.
Hatari eh? Kwa kule nudi na ubani tu.
Rudi na ubani kule hamna makelele, hamna pombe, hamna zinaa, hamna nini, kule watu wanafanya ibada, watu wanasoma dua, ibada dua, ibada dua. Ogopa sana hiyo. Na Ijumaa mnyama hajawahi kufungwa Ijumaa Isike.
Kwa hiyo swala Ijumaa limeishia hapo.
Limeishia hapo na uhakika Al Ahly anapasuka vibaya vibaya.
Wanasema unawaambia kule kuelekea Ijumaa.
Waendelea kukata tiketi. Jamani, hakuna kitu cha bure Simba. Yaani hakuna kitu cha bure chochote ambacho utakipata ndani ya Msimbazi. Wewe kama ni shabiki wa Simba upo kwenye miongoni mwa mashabiki bora barani Afrika. Hakikisha unakata tiketi, unalipia kiingilio. Umenielewa? Nenda kaione Simba yako kwa gharama yako, sio mechi za sandakalawe. Sio, umenielewa? Sio mechi za nipe nikupe. Umenielewa? Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo watu wakate viingilio. Hatutaki mechi yetu iwe bure. Tunaelewa vizuri?
Bwana K, ngoja nikuache mfungo kidogo. Wenzangu wako wanataka kuongea na wewe pia.
Wengine?
Waye, zamu iko nyingi. Usichoke.
Hamjaisha?
Wanakuja wana.